Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na majambazi wawili. Tupo hapa bwana na
Majambazi kina nani? Hebu kuwa na heshima basi eh? Majambazi Khadija na mama yake au?
Okay, basi tukaribishe. Mambo vipi mpenzi mtazamaji sema?
Mambo vipi mtazamaji? Tupo hapa kwa mama Khadija na Khadija wake au kwa Don Dada.
Tunapiga mastori mbalimbali. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa sababu mastori yatakuwa mengi sana.
Kama unatembelea chaneli kwa mara ya kwanza kusususu
Basi subscribe.
kusubscribe mwanangu. Mimi mwenyewe nishasoma enzi hizo.
Na hapo pia ulichapia, najua kuna kipengele fulani.
Mimi nimesema tu sesesesi. Ila nilikuwa na
Ulitaka usemaje kwani?
kusubscribe.
Sio subscribe.
Bado hujakaa vizuri subscribe.
Kilichokuchekesha kitu gani?
Bado.
Khadija, ukiwa na hela unabidi Kiingereza kinyooke. Kusubscribe channel yetu ili uzidi kupata mambo mengi na story story mbalimbali za
Sasa hizo hela unazo mpaka unaongea hivyo.
Okay, ngoja. Madija, tunajua kuna utaratibu watu wakishapata huwa wanakuaga wanabadilisha badilisha majina. Kuanzia leo tutakuwa tunakuita nani?
Don Dada Chimami, Don Dada Chimami.
Chimami.
Habari ya mjini.
Mapozi yatakuwaje sasa ukiwa unaingia sasa hapo ndo unaingia klabu pale unaenda kuagiza kakinywaji.
Khadija hapo ndo anatakiwa hapo anifanyaje? Anigeki hiyo hela nikanunue kile kifeni ambacho nikifika pale siulizi hiyo shilingi ngapi, hii shilingi ngapi? Naomba bucket, naomba bucket.
Hauna hela nini? Maelezo machache.
Maelezo machache, bucket ya ile hai, sio loko.
Bucket ya.
Hai. Kuna hai na loko. Hiyo ni hai au naagize wine?
Agiza ile inawashwa na taa.
Ile inaletwa na wao wanacheza cheza kinywaji cha heshima.
Na taa yao.
Ile inaitwa nini? Eti mtangazaji.
Kuna mpaka pombe inayoletwa na inachezwa chezwa au Jack Daniel. Hennessy.
Hennessy.
Ines inaitwa.
Ndio hiyo Hennessy.
Ines.
Ni kweli. Unaye anatupangilia uongo.
Ines.
Inaletwa na taa.
Hennessy, Hennessy ile. Sinaitwa na mshumaa zuri taa gani ile?
Boss kaagiza Guinness. Guinness ya Ines.
Hennessy.
Hennessy.
Hennessy. Basi ile warembo wanashikaga vile vitata vinavyowaka, afu ile wa nyuma ndo wa mbele ndo anabeba ile dude na glasi yake.
Wa mbele.
Yaani unapenda glasi yake ni complete.
Alafu DJ kule huwa anasemaje? Akiona ndo inapelekwa kule, hawataji majina.
Anapambisha tu.
Tajiri Don Dada.
Anaita Don Dada. Afu anasema wasiokuwa na vinywaji jamani, bouncer pitia pitia, wasiokuwa na vinywaji toa nje. Yaani mimi tu Don Dada nimekaa hapo na machawa wangu kama wote. Kifeni kina kwanza kifeni sikishikilii mimi, anakishikilia chawa.
Au akishikilia hadi.
Mimi sitaki kutoka naye huyu kashaanza kunikataa mbele ya pale mbele ya Juma pale mwanangu nako tumecheza kama naniliu. Tumecheza kama cha.
Na mbona amekukataa pale? Pale imekuwaje Khadija, tuambie kwanza.
Ile ni plani mama. Unafikiri pale nimekukataa kiukweli? Ile ni plani, ule ni mchongo ambao mambo yetu yale ambayo tuliongea siku ile nilokuambia yale.
Nilikuwa naelewa sana mambo yetu. Tukipata maana kila kitu kimuingizia kumkataa mimi kila nikijishaua. Baba mkwe kama alikuwa mwanzoni anakataa kataa mara ya pili ile. Baba mkwe anaona kaka lainika, namwambia kama bata. Baba mkwe mijicho imemtoka. Kama bata naye kama bata baba mkwe. Wewe pale ndo ukamchenchenga kama we nibaki na wewe boya tupu katikati ya bahari.
Nimekula kwake. Sasa ndo yani pale ndo nilikuwa natafuta sababu. Pale mimi nilikuwa natafuta sababu.
Hapa tunaipata. Sasa
Ngoja kwanza Khadija, plan ilikuwaje kuwaje mpaka unasema pale kuna tafuta sababu? Na hapo kulikuwa kuna plan gani?
Yaani yule Juma sichokijua, mimi kikubwa nilikuwa nataka tu nani.
Mtangazaji kuwa na heshima, mwanangu kashakuwa na hela, sogeza mguu wako.
Sawa.
Yaani pale asichokijua Juma, plani yangu kubwa ilikuwa ni auze tu ile nyumba. Alafu nimweke mbali kama yani mita 100 kama simfahamu.
Kwa nini?
Ai, anauliza kwa nini?
Atanizingua bwana, atanisumbua sana yule. Mimi nitampeleka wapi sasa mimi yule pale?
Shangaa.
Muda huu nishapata hela, naenda kufanya vitu vyangu na yeye nyuma nyuma, sitaki bwana.
Sasa Khadija, una kitu gani cha kuongezea wewe? Kwa sababu kila kitu unacho. Nyumba ya mama ipo, maisha yako yenyewe safi. Kimtu chenye tayari kazuri, hakuna cha kusema mtu ajiongezea nini.
Raha.
Sasa kuna haja gani ya kusema mtu tumia hela? Utatumia wapi?
Vitu vingi shopping bado tujafanya. Mamangu ana birthday, tukimaliza mama tufanye yangu mimi. Umeona kazi hiyo inavyokuja?
Yaani tuna birthday ya michongo kibao tu.
Yaani ni vitu vingi vya kufanya. Yaani kwa kutumia hiyo hela ni vitu vingi, havina hata mahesabu yani.
Tutakualika mtangazaji kwenye birthday zetu.
Mmenifanyia. Mbona si nyinyi ghafla nyinyi mmepatana?
Ndio uelewe.
Ndio ujue Mama Khadija na Khadija wake. Kopo na mfiniko.
Mfiniko tena.
Mfuniko. Mbona wazee nao?
Mfiniko.
Sema
Halo
Sema msukule.
mfuniko.
Bana usinichoshe.
Atakwambia msukule. Mwache usimchoshe sana. Ila mimi nacho
Isha kwa donda afu maswali mengine sitaki. Ishi ngapi? Ishi sitaki.
Ina maana tutakuwa unaongea Kiswahili kama cha sisi tu, au unatamani ubadilishe Kiswahili labda ile la ukienda sehemu nasema nataka liji samaki.
Nataka jisamaki. Nataka jisamaki. Yaani mijihela, nina mijihela. Yaani sasa hivi nataka nibadilishe lafuzi.
Kwa nini?
Sitaki kwa niniliu kuongea kama maskini maskini.
Uongee kama maskini. Kwani maskini watu tunaongeaje?
Don dada. Maskini anaongeaga tu. Anaongea kama vipi?
anaongea kwa mfano anataka kumuita mtu aweye. Aweye, awele, aleta hicho kibakuli. Nini kibakuli? Kibakuli. Muda huu una hela sasa.
Ukiwa na hela, unajua ukiwa na hela kuna tabia kama unaumwa au kama utaki, unajua hata funguo ya gari ile, yani kama unaining'iniza, yani kama unaumwa, unajua ukiwa na hela kama sio mwezi ufika, yani upo nomo kawaida,
Umezofika.
Upo noma.
tunaanza niko kawaida nomo.
Kwenye nani ungeacha nako kwanza?
Uko nomo lakini unajisikia fulani, yani kama unaumwa au umwi, yani ni pozi tu ile. Yani hata ukiongea kitu amna kanichukulie vocha. Afu sasa ndo ufike msibani hapo. Afu ndo ujulikane wewe katika msiba umekuja na gari afu wewe ni tajiri. Ile funguo akafungue ndani ya gari kule kuna nini utoe uje nayo hapa mara moja. Afu ukichukua ukanichukulia na vocha. Yaani unaongea kama unaumwa fulani, kama utaki, kumbe zile ni swaga. Yaani Khadija nitakuwa na swaga mimi jamani, hizo hela twende tukagawane humo ndani tukaushe mate. Tukakosa mate ya kuhesabia. Maana zile hela nilikuwa nazitamani pale ila hizi zilizo anazo Khadija
Kwa hiyo zimewekwa wapi Khadija?
Kifupi hela mimi nimeweka ndani. Ipo kabatini kwenye kabati langu lile. Nimeweka chini kabisa.
kabatini chini.
Maana
Sio chini, kuna sehemu tu nimeweka. Maana kashaanza ati chini.
Khadija niamini.
Kuna sehemu tu nimeweka ndugu mtangazaji.
Hadi mtoto huyu.
Juma sasa unamfikiriaje?
Wa nini?
Juma akwende bwana, aende tu kwa mama yake kule, arudi kwa mama yake.
Khadija, ole wako ni kuone umemleta pale nyumbani kwangu. Nilimpokea tu kipindi ketu na mashauri ya kutaka kuuza tu ile nyumba, lakini sasa hivi nikamdanganya pale na kuchinjia bata, si bata. Lione bichwa lake kama boneti, kichwa kama jiwe.
Mwenyewe kakabicho
Ina maana nyinyi mmemuingiza mtegoni mwenzenu.
Habari ndio hiyo.
hapa mjini bwana. Tunacheza na akili, yani tunacheza na akili ya watu kama Juma. Juma tumecheza naye sana kiakili.
Mwanangu pale umepata.
Afu yeye mwenyewe anajua kama ndo huba lote limejaa kwake.
We.
Hivi ni juu ya DJ.
Pale ni mimi nimejifanya kama bata, maana nijitingishe, maana nina shepu. Nimetolea wapi mimi? Hii jamani.
Kwamba Khadija una shemu?
Nayo
Unayo lakini sio hiyo.
ya kawaida tu.
Yani ni kama huna tu lakini kwa sababu nani kila binadamu.
Acha tamaa basi.
Ipo lakini sio pambe sana.
Sio ya kusema, sio.
Kuna Miss Bantu, Miss Bantu.
Pambe.
Ameshatuelekeza Khadija kwamba unayo lakini sio pambe.
Hebu kuwa na heshima basi.
Tunazungumzia tu kwani ukweli, yani nataka nimridhishe lakini sio kweli.
Unazungumzia nini? Sipendi.
Anataka niridhishe tu
Akuridhishe nini?
kwamba eti namba 10.
Namba 6. Sina nini ile 6 siko hivi kwa mbele.
Okay.
Ingekuwa.
Ina tumbo hivi sawa kweli.
Basi B.
Bendauli.
Bei hiyo nimeipata, si ndio ile inakuwaga unakuta hapa umejaa hivi kifuani alafu umejaa tena na kwenye tumbo alafu huku nyuma ndio imepigwa mstari hivi.
B kubwa. B kubwa.
Bi kubwa si ndio huku nyuma inakuwa mstari huku mbele ndio imejaa jaa hivi. Hiyo nimeshaijua.
B kubwa.
Ndio.
Hakuna namba 8 ni B kubwa.
Ni B kubwa ambayo kwa nyuma yake inakuwa mstari.
Watu wanasema hivi namba 8. Sasa namba 8 katikati hapa ni mwembamba. Afu ina maana huku kajaa. Afu na huku chini kajaa.
Na chini kaja.
Sasa ile ina maana gani?
Hiyo ndio T3.
T3.
Au T2.
Hizo ni T2.
Titi ni tako.
Basi mimi na B.
Wewe ni B kwamba kule moja huku kwingine ndio kuna. Lakini sio mbaya, unapendeza mwenyewe.
Afu sijali wala nini. Yaani natamba mimi kwa.
Sasa Khadija, ngoja, usije ukaingia kwenye ujana sana. Ukaja ukatia aibu. Kuna protocol zetu vijana tunazo. Wewe unajua chochote kuhusu vijana, labda ukiingia hata klabu, kuna hata kusalimiana kwa staili zake, sio mnafika pale mnaanza kupeana kama mwene zenu.
Mwenzangu.
Khadija ndio maana nikamwambia Khadija nifundishe. Sasa sijui kaona haya pale mbele ya Juma. Yaani kwanza wanasalimiana vipi?
Salamu sasa mule klabu zipo za aina nyingi.
Kuna za kichawa,
Za kichawa, za kawaida, za kibosi.
Za kichawa hiyo mnasalimianaje?
Za kichawa?
Za kichawa unazijua?
Aje.
Hataki.
Chawa. Chawa anamfuata mtu, anataka kumpa salamu afu yule mwenye hela dondoni anamkataa. Fulani kama awe naye bwana akija. Chawa na mtindo wa kuganda, kumfuata mtu anataka kumkumbatia. Mimi nimesikiliza kwenye taarifa habari sasa mambo haya.
Umewahi kuwa unaenda
Pambe.
Nilisikiliza huko kwenye redio za watu. Machawa bwana salamu zao wanataka kumfuata mtu, kamaona mtu kakaa pale na vinywaji vyake, anataka uchawa, anataka akamkumbatie. Basi unamkuta kama yule doni sasa kama anamkataa fulani amtaki, afu kama kamuona kama hajamuona, ndo chawa anavyokuwa. Najifunza, sasa sijifunza. Nilikuwa nasema nikishapata hizo hela nikiwa doni dada, nitaka nisikilize vitu kama hivi. Nipate
Kuna hivi vitoto vya siku hizi vinasema, oh, nyi wazee mmeshapitwa na wakati, hebu fanyeni mambo yenu ya kizee.
Wakwende huko mbele ya safari. We, wazee tuna wakati naye akasema, Kwa hiyo mzee moyo wake naye ni uzee. Maini yake yamezeeka. Yaani mimi bwana hata nikifika miaka 90 huko, Starehe bwana tamu.
Gharama.
Afu kwa Mungu pafupi. Ikisema kesho kesho, go around not go back, unaondoka.
Khadija, unazungumziaje kuwa na mama kama huyu? Mama ambaye ni mchangamfu na sasa mmeshapata pesa zenu mmeshazikamata.
Tuna enjoy tu.
Mimi najisikia tu vizuri. Yaani najisikia vizuri sana kuwa na mama kama huyo.
Okay, unazungumziaje kuhusu mama mkwe? Maanake napata wasiwasi kuhusu mama mkwe.
Mama mkwe
Mama mkwe mimi sina cha kumzungumzia zaidi tu ya kumwambia
aende zake.
Unampenda.
nampenda pia, lakini zaidi zaidi ni yani angeondoka tu mwenyewe toka mwanzo kihekima, isingetokea mikiki ya kufukuzwa.
Na nasikia bado hajafukuzwa mle kwenye nyumba. Na sasa sija akafukuzwa.
Yule lazima atatoka pale kwa sababu si nyumba sio haipo himaya yake tena, ipo himaya ya mtu mwingine. Sasa ana hiari kufukuzwa au atoke mwenyewe na mabegi usiku.
Ujisikie huruma, labda unakuta kimama mkwe kimekaa polini sehemu kinateseka.
Huruma ninayo lakini chache mno.
Kwa nini?
Khadija, yule mama usio kumuonea huruma.
Chache mno. Ninayo lakini chache.
Kwa nini?
Achana naye.
Kwa sababu binadamu hawezi nani kila siku tu akatenda mabaya. Wema wake kidogo kidogo na ukumbuka, lakini ubaya ni mwingi. Na ndio maana na huruma chache. Roho mbaya ndo nyingi.
Kwa nini unakuwa na roho mbaya kwa mtu?
Kwa mambo yake alikuwa ananifanyia. Kanikwaza sana.
Kwa hiki kitendo ulichofanya unajisifu au unajilaumu?
Mimi siwezi nikajilaumu na kati vitu nimeshavikusudia mwenyewe. Siwezi nikajilaumu hata chembe. Siwezi.
Unaona sawa tu.
Najionea sawa tu.
Mwenyewe umefurahi.
Nimefurahi. Kila muamba ngoma anavutia kwake.
Uvutia kwake.
Mimi navutia kwangu mwana ngoma wangu.
Alikuwa anakuangalia muda fulani anakadiria, oh, maana kitoto mimi sikipendi, kiachane na mwanangu. Unaonaje lakini kwa sasa?
Sasa mimi nishawahi kuandika mabango, nikaweka kila kona, kila nyumba ya kwamba Mama Juma nampenda. Sijawahi kuandika bango mimi, ila simpendi kama yeye alivyokuwa nipendi.
Kwani usimsamehe tu arudi kwenye nyumba yake?
Nimeshamsamea arudi kijijini.
Nyumba yake vipi?
Nimeshamsamea ila kijijini aende. Nyumba mimi sina mamlaka tena, maana hela tushaanza kuigawa. Hapa nishampa Mama Juma, kashampa Mama Khadija na ingine bado mimi naenda kurudisha.
Ile hela mbona nakuuma roho Khadija?
Nazungumzia ingekuwa ila nyuma saizi nishakufokoa hapo. Nishaitoa.
Umeshamfokoa mama.
Si mambo yote ya Kiswahili, yani nimeshaingiza yani ile midole afu afu unabana hivi yani.
Umeshaingiza afu umetoa.
We.
Au kuna fokoa.
Hapo ndo unafokoa.
Midole yako kama mitangawizi ishi hapo hapo. We.
Sawa kabisa. Mama Khadija, unasema mwanao Khadija ana akili, unaona kidogo anakupa ujanja ujanja mwingi.
Ananipa maana ana vijana wenzio akiendaga huko nini wanajiremba na tamani. Vile wanavyojiandaa wanaekaeka Tanzania sio anaenda kuona nini. Basi natamania, basi natamani nawaambie basi chukueni na mimi. Lakini ukisema kwa Khadija na mimi twende utasikia hiyo mineno. Awe mama yeye naye tupeleke wapi?
Mbinu zake lakini umeonaje? Konki za kuuza nyumba. Fundi.
Yani mwanangu hapo hajakosea. Yani Mungu anipe nini mimi kanipa mtoto wa kike ni enjoy. Mwenzangu ukizaa mtoto wa kiume umezalia watu. Lakini ukizaa mtoto wa kike, tena awe peace. Jamani nashukuru kwa.
Kumbe ni kapisi aka na akaona.
Kapiskali hichi jamani.
Okay, vipi sasa siku nakuta na wewe nyumba yako ndio inauzwa, Khadija amesimamia pale. Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Yaani kama siwezi kupigana kia Mungu nang'ata hiyo siku. Bora ni namng'ata pua.
Lakini ndio nyumba inaenda hivi. Khadija.
Yaani namng'ata.
Khadija, unasikia mama eti atakung'ata?
Na haitotokea.
Maana yake Khadija alikuwa na mpango wa kuuza hata mapema.
Khadija, kama una mpango wa kuuza kibanda changu Khadija, wewe utahama hapa.
Na kwa nini ulikuwa unataka umuue mama?
Huyo ana mbinu za kutugombanisha.
Aniue.
Sio, umenielewa hapo? Ana mbinu za kutugombanisha. Ana bunu mbunu ya kutugombanisha.
Mbunu
Angalia, Khadija ina herufi 6. Ukiangalia mama ina herufi 4. Hapo mkiwa wawili tayari na zenyewe zinakuwa 6. Wewe tayari hapo 666 mtoto na kutoa kafara.
366.
666.
Namba ya Freemason.
Eh.
Khadija, afu hii mara ya pili namsikia ananiambia kama uko Freemason.
Oh.
Khadija, kama uko Freemason mwanangu. Hey! Oho.
Maneno ya kuambiwa changanya na yako.
Ila usitugombanishe tuna hela. Kwa Khadija mwanangu kipenzi.
Muache.
Nisije nikakosa hela bure wewe weka kaishi hapo hapo.
Ingia kingi uone.
Okay, neno moja kwa Juma.
Ah, mimi nataka Juma bwana wewe ukae tu mbali na mimi. Angalia tu maisha yako, kama utarudi utaamua kurudi kwa mama yako, hiyo unaiali.
Neno moja kwa mkwe.
Mamangu mimi nataka nikwambie tu, pole sana kwa alokukuta, hiyo ndo dunia. Ukisikia dunia rangi rangi ile aso hili na lile, ndo hii hapa.
Kama itabaki channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kabla hao majambazi na wajaniibia.
Majambazi.
Au tuseme nani?
We, shi hapo hapo sio majambazi. Watu wenye mipango,
Wakali wetu au wakali timu za Mtumbiga zishindwage kitu.
madirector wa hela.